Lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu.
Ninakusalimu mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumanne hii njema tena ambayo Bwana ametukutanisha pamoja nawe. Ni huruma za Mungu kwamba hatuangamii kwa kuwa rehema zake huwa ni mpya kila siku asubuhi. Hata Jumanne hii tena rehema za Mungu ni mpya kabisa. Na mimi Mungu ameweka ujumbe wa kinabii ndani yangu niweze kusema nawe asubuhi hii ya leo. Na hivyo kabla sijasema ujumbe huu, ninaomba nimshukuru Mungu halafu nikaombe kwa ajili yako. Baba yangu na Mungu wangu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti cha enzi. Baba yangu, ninakushukuru sana kwa sababu ya neema ya muda huu mzuri ambao umenipa nikaweze kusema na mtoto wako ambaye anaenda kunisikiliza asubuhi ya leo. Baba, ninaomba rehema. Tusamehe kama watoto wako. Tusamehe kama watoto wako uliotuumba kwa kusudi lako. Na ninakuomba ututakase kwa damu yako mwana-kondoo Yesu Kristo katika roho zetu, nafsi zetu na miili yetu. Ninakuomba Roho Mtakatifu, wewe uliye mwalimu wetu, unayetufundisha mambo yote, ninakuomba Bwana tufundishe neno lako. Tufundishe Mungu, zungumza nasi sasa. Zungumza nasi Mungu. Mioyo ya watoto wako ina shauku, ina kiu ya kusikia neno lako. Watoto wako Mungu tuna shauku, tunataka tule na kunywa mbele zako Bwana. Na kuomba Mungu wangu, sema nasi. Fungua fahamu zetu tukaweze kupokea ujumbe huu ambao Bwana unataka kusema nasi siku njema ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninasimama kinyume na kila shauri la yule adui kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninasimama kinyume na kila kusudi la yule adui ambaye amekusudia kuiba ujumbe wa neno lako Mungu kwa mtu huyu. Nampinga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mbingu na zikamkemee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba neema yako hata kwa ajili ya huyu ambaye anaenda kunisikiliza. Ninakataa roho ya usingizi, ninakataa roho ya uvivu kwa mamlaka ya jina la Yesu, bali ninaomba neema yako Mungu ikawe juu yetu katika jina la Yesu. Amen. Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, Mungu amenipa ujumbe huu asubuhi ya leo akisema sisi kama watoto wa Mungu ni chumvi ya dunia. Mathayo sura ya 5 mstari wa 13. Bwana Yesu anasema ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Bwana Yesu anazungumza na wanafunzi wake, lakini pia asubuhi hii anazungumza nami pamoja nawe msikilizaji wangu, ya kwamba kila mmoja anayemwamini Yesu, haya maneno Mungu anazungumza naye. Mtu yote anayemwamini Yesu na anayeamini katika mamlaka na uweza na mafundisho ya Kristo, ujumbe huu Mungu anazungumza naye asubuhi ya leo. Bwana Yesu anafananisha wajibu wetu juu ya uso wa dunia na kazi ya chumvi. Uhalisia wa maana ya maneno yake unathibitika kwa kuyaangalia matumizi mawili ya chumvi kwenye maisha ya mwanadamu ya kila siku, hasa kwenye vyakula na kwenye vitu vingine mbalimbali. Tukichunguza matumizi mawili haya ya chumvi, utagundua, ngoja kwa leo niseme tu kazi moja ya chumvi kwenye maisha yetu ya kila siku. Kazi mojawapo ya chumvi, nafikiri kazi nyingine nitaisema kesho Jumatano. Kazi moja ya chumvi, mpendwa msikilizaji wangu, huwa inaleta ladha. Chumvi huwa inaleta ladha. Chumvi huleta ladha kwenye vyakula. Chumvi huleta ladha kwenye mboga. Chumvi huleta ladha kwenye vinywaji na kadhalika na kadhalika. Vyakula hivi tunavyokula huwa vinakuwa vitamu na kuwa na ladha ya kipekee pale tu vinapokuwa vimewekewa chumvi.
Nabii na mtumishi wa Mungu Ayubu anasema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Ayubu sura ya 6 mstari wa 6, anasema hivi: Je, kitu kisicho na ladha yumkini kulika pasipo chumvi? Ngoja nirudie. Ayubu 6 mstari wa 6, nabii na mtumishi wa Mungu Ayubu anasema, je, kitu kisicho na ladha yamkini kulika pasipo chumvi? Ni uwepo wa chumvi kwenye vyakula unaoleta utofauti na kutufanya wanadamu tufurahie vyakula. Sijui msikilizaji wangu kama ushawahi kujiuliza, pasipo chumvi kwenye vyakula mambo yangeendaje? Unaweza kujifariji kwamba unaweza kula chakula pasipo chumvi, yamkini labda kwa sababu wewe ni mgonjwa ambaye umeambiwa na daktari kwamba usitumie vyakula vyenye chumvi. Ndio maana unaweza ukafikiri kwamba wanadamu wanaweza kula vyakula pasipo chumvi. Lakini ni ukweli kwamba tunafurahia vyakula pale kinapokuwa kimewekwa chumvi, ambapo ninaamini tusingeweza kufurahia vyakula kama visingekuwa na chumvi. Ninakumbuka vizuri sana nilipokuwa mdogo, mama yetu mdogo ambaye tulikuwa tunaishi naye pamoja aliugua ugonjwa wa safura, akawa amekatazwa kula vyakula vyenye chumvi. Katika hali ya utoto, unajua tena utoto una mambo mengi sana. Unajua watoto huwa tunapenda sana kujaribu kila kitu. Mama mdogo alipokuwa akitengenezewa chakula, wakati mwingine nilikuwa ninaagizwa kumpelekea, lakini kabla sijampelekea, kuna mazingira ambapo nililazimika kudokoa kidogo nionje chakula chake jinsi kilivyo. Mara nyingi kilinishinda kwa jinsi ambavyo kilivyokuwa hakina chumvi. Unaweza ukaelewa kabisa chumvi huleta ladha kwenye vyakula, mpendwa msikilizaji wangu. Kama watoto wa Mungu, uwepo wetu hapa duniani ni kuleta ladha kwenye uso wa dunia. Uwepo wetu unaifanya dunia ikubalike mbele za Mungu. Uwepo wetu kwenye jamii uifanye jamii ikubalike mbele za Mungu kwa rehema zake. Bila uwepo wa watoto wa Mungu kwenye uso wa dunia, Mungu angekuwa amekwisha kuiangamiza dunia hii siku nyingi sana. Uwepo wa mwana wake Yesu Kristo kwenye maisha yetu umemfanya Mungu aendelee kututunza na kutuhurumia kila siku. Nyakati zingine, mahali pengine nimesema kama watoto wa Mungu, sisi tumepewa jukumu kubwa na Mungu. Lile jukumu ambalo Mungu alisema kwa kinywa cha nabii Ezekieli akisema katika Ezekieli sura ya 22 mstari wa 30, anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuwa na mtu. Nimesema ujumbe huu mahali pengi kwamba kuna maeneo mengi sana juu ya uso wa dunia yamebomoka, yanawahitaji watoto wa Mungu kusimama kwa rehema ili yapate kibali mbele za Mungu. Kila mahali ambapo mtoto wa Mungu alipo, wewe ni chumvi ya eneo lako kwa ajili ya kulifanya eneo hilo likubalike mbele za Mungu. Huwa ni ombi langu kwamba Bwana atupe hekima, atupe maarifa, kutambua wajibu wetu na kila mmoja wetu kusimama kwenye nafasi yake ili Mungu asije akapaharibu mahali hapo. Mungu ametupa neema ya kusimama kuomba rehema kwa ajili ya makanisa yetu ya mtaa. Mungu ametupa rehema ya kusimama kuomba rehema kwa ajili ya mitaa yetu, vitongoji vyetu, vijiji vyetu, kata zetu, wilaya zetu, mikoa yetu, mataifa yetu. Mungu ametupa kibali cha kusimama mahali palipobomoka kwa ajili ya maeneo hayo. Mungu amekufanya wewe, msikilizaji wangu, wewe uliye mtoto wa Mungu, amekufanya wewe kuwa chumvi kwenye eneo lako la kazi. Mungu amekufanya wewe kuwa chumvi hapo ulipo Lindi mjini. Amekufanya kuwa chumvi hapo ulipo Lindi vijijini, hapo Kilwa, hapo Liwale, hapo Nachingwea, hapo Ruangwa, hapo Masasi, hapo Nanyumbu, hapo Newala, hapo Tandahimba, hapo Kibiti, hapo Kisarawe. Amekufanya kuwa chumvi hapo Ndanda. Amekufanya kuwa chumvi mahali popote ulipo. Mungu amekuokoa ili uwe chumvi, mpendwa wangu, ulete ladha ya Mungu eneo hilo ulipo, ili liweze kukubaliwa na Mungu. Bila watoto wa Mungu, dunia si chochote wala lolote, kwa sababu tuko duniani Tuko hapa duniani, Mungu anaendelea kuishughulikia dunia kwa rehema na neema zake kuliko kuiangamiza kwa ghadhabu yake. Yamkini hili si jambo ambalo watoto wengi wa Mungu wanalijua. Ni uwepo wetu kama watoto wa Mungu ndio unaoleta utofauti. Sijui kama unaweza ukanisikia, lakini ninatamani mwenye kusikia, mwenye masikio ya kusikilia, asikie na aweze kusimama kwenye nafasi yake. Ngoja nikupe ushuhuda huu, msikilizaji wangu. Yamkini ushuhuda huu unaweza kukusaidia kujua nini ninachokizungumzia hasa. Bwana Yesu alipokuwa akizungumza juu ya dalili ya kurudi kwake mara ya pili kuja kulinyakua kanisa, alisema dalili nyingi sana. Alisema dalili nyingi sana. Lakini moja ya jambo ambalo alilizungumza ni pamoja na dhiki kuu kwa kumba wanadamu watakaokuwa wakiishi nyakati hizo za mwisho mwishoni mwishoni, kabla ya kurudi kwake. Bwana Yesu anasema hivi, kutakuwapo na dhiki kubwa ambayo haijawahi kutokea tangu mwanzo wa kuumbwa kwa ulimwengu huu. Na akasema, na kama siku za mateso zisingalifupishwa, asingeokoka mtu yeyote. Lakini anasema kwa ajili ya wateule, yani kwa ajili ya watoto wa Mungu waliookolewa kwa damu yake Yesu, siku hizo zitafupishwa. Unaweza ukawa hunielewi vizuri, lakini iko hivi mpendwa wangu. Dhambi yoyote juu ya uso wa dunia huifanya ghadhabu ya Mungu kushuka juu ya dunia. Dhambi juu ya eneo lolote huifanya ghadhabu ya Mungu kushuka eneo hilo. Ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wao wote na juu ya uovu wa wanadamu wote wanaoipinga kweli kwa uovu. Lakini kila wakati Mungu haipigi dunia kwa sababu ya maombi ya watakatifu, kwa sababu ya maombi ya watoto wa Mungu wanaomlilia mchana na usiku ili asiipatilize dunia. Watakatifu walioko Lindi, watakatifu walioko Lindi mjini, watakatifu mlioko Lindi vijijini, watakatifu mlioko Kilwa, mlioko Liwale, mlioko Nachingwea, mlioko Ruangwa, mlioko Masasi, mlioko Nanyumbu, mlioko Newala, mlioko Tandahimba, mlioko Ndanda, mlioko Kibiti, mlioko Kisarawe, mlioko kwenye maeneo mbalimbali ya taifa letu la Tanzania, kwa jinsi mnavyomlilia Mungu mkiomba rehema kwa ajili ya maeneo yenu, Mungu anasikia. Na ndio maana Mungu hayapigi maeneo hayo kwa ghadhabu yake, kwa sababu uko uovu mwingi tu ambao unatembea yamkini kwenye maeneo yenu, lakini kwa sababu ya maombi ya watakatifu Mungu anawavumilia watu walioko maeneo hayo ili waokoke, wamrudie Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kanuni hii inaweza kuonekana kwa dhahiri unapoona maombi ya Nabii Ibrahimu kwa ajili ya Sodoma na Gomora. Wewe ambao unaweza ukasoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 16 mpaka wa 33. Kwa wale ambao hawajui historia, miji ya Sodoma na Gomora ni miji ambayo ilikuwa imetenda uovu mkubwa sana mbele za Mungu, na Mungu akadhamiria kuiangamiza. Sasa Mungu akiwa amekwisha kumwambia Ibrahimu kwamba anapita pale alipo nyumbani kwa Ibrahimu akielekea Sodoma kuona kama kweli ule uovu ambao ulikuwa ukiripotiwa mbele ya kiti cha enzi kwamba ni kweli umefikia kiwango kile ambacho alikuwa anasikia. Mungu akaamua kwenda kupita kwa Ibrahimu kumjulisha kwamba anaenda Sodoma kujaribu kushuhudia uovu huo. Watu wa Sodoma walifanya uovu usio kwa kawaida, mpendwa msikilizaji wangu. Nabii Ibrahimu alitembea na Bwana kuelekea Sodoma, akawa anamuuliza maswali kadha wa kadha kuhusu hukumu ya Mungu dhidi ya miji ile ya Sodoma na Gomora. Ibrahimu alijaribu kudadisi hukumu ya Mungu ikoje dhidi ya wale watu wa Sodoma na Gomora, naye akamwomba Mungu, akamwambia, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji. Utaharibu wala hutauacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo? Ibrahimu akasema, hasha Bwana, usifanye hivyo, ukamue mwenye haki pamoja na mwovu, mwenye haki awe kama mwovu. Akasema, hasha, mhukumu ulimwengu wote asitende haki.
Haya ndio yalikuwa maombi ya Ibrahimu. Hebu sikia Bwana alisemaje. Mungu akisema hivi, nikiona katika Sodoma mwenye haki, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao. Yaani Mungu alikubaliana na kanuni ya Ibrahimu juu ya miji ya Sodoma na Gomora kama atakuta wenye haki 50. Hilo lilikuwa ni ombi la kwanza la Ibrahimu kwa jinsi ambavyo alikuwa akichunguza hukumu ya Mungu dhidi ya miji ya Sodoma na Gomora. Ninatamani sana watoto wa Mungu wote mnaonisikiliza muelewe kanuni hii. Kama tukitembea kwa utakatifu, kumtumikia Mungu na kuishi maisha ya kumpendeza, maisha ya utakatifu kabisa, kamwe, nazungumza vizuri, kamwe Mungu hawezi kutuunganisha kwenye hukumu inayosababishwa na wenye dhambi. Mwenye masikio anisikie. Mungu hawezi akatuunganisha kwenye hukumu inayosababishwa na wenye dhambi kama tunamtumikia kwa uaminifu. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Sijui kama kuna mtu atakuwa ananielewa katika eneo hili. Hukumu yoyote ya Mungu kutokana na uovu wa watu haipaswi kumpata mteule wa Mungu, haipaswi kumpata mtoto wa Mungu. Ni bahati mbaya sana watoto wengi wa Mungu hawajui kutofautisha mambo haya mawili ambayo kwa nje ni kana kwamba yanaonekana yako sawa, lakini kwa undani yanatofautiana kabisa kabisa. Kuna mateso kwa sababu ya wenye haki, lakini kwa upande mwingine iko hukumu ya Mungu dhidi ya wenye dhambi. Hivi ni vitu viwili tofauti ambavyo kila mtoto wa Mungu anapaswa kuvijua na kuvitofautisha. Kwanza, vyanzo vyake ni tofauti. Pili, kusudi lake ni tofauti. Lakini tatu, matokeo ya vitu hivi viwili ni tofauti kabisa kati ya watoto wa Mungu na waovu. Na hili watoto wa Mungu unapaswa kujua. Maandiko yanatujuza kwamba ni hakika kwamba watoto wa Mungu tutapitia kwenye mateso. Tutarajia kupita kwenye mateso, tutapita kwenye mateso, utapita kwenye mateso ewe mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu asipopitishwa kwenye mateso hawezi kukua kwenye imani, hawezi kuimarika kwenye imani, hawezi akawa na nguvu ya Mungu. Bwana Yesu anasema, wanaheri wanaoteswa kwa sababu ya haki, maana hao ufalme wa mbinguni ni wao. Mnaheri ninyi watu watakapowashutumu na kuwatesa na kunena dhidi yenu mabaya ya aina zote kwa uongo kwa ajili yangu, furahini na kushangilia, kwa maana thawabu yenu ni kuu. Ngoja nirudie maneno haya. Bwana Yesu anasema hivi, Mathayo sura 5 mstari wa 10 mpaka 12. Bwana Yesu anasema hivi, wanaheri, yani wamebarikiwa wale wanaoteswa kwa sababu ya haki, maana hao ufalme wa mbinguni ni wao. Mnaheri ninyi watu watakapowashutumu na kuwatesa na kunena dhidi yenu mabaya ya aina zote kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa maana ghadhabu yenu ni kuu. Ewe mtoto wa Mungu, usiogope unapoteswa kwa sababu ya Yesu. Usiogope unaponenewa mabaya na kuzushiwa kila lililo baya na jamii kwa sababu ya Yesu. Usiogope. Ikiwa tu uko kwenye mapenzi ya Mungu, usiogope, maana matokeo yake mwisho wa siku ni utukufu kwako, ni utukufu kwa Mungu. Usiogope. Lakini hili ni tofauti sana na hukumu ya Mungu dhidi ya wenye dhambi. Matokeo yake hayako sawa na mwenye haki hata siku moja. Jambo hili Mtume Paulo anamtahadharisha Timotheo akisema, naam, yeyote anayetaka kuishi maisha ya utauwa ndani ya Kristo Yesu atateswa. Lazima atapita kwenye mateso. Kwenye Timotheo wa pili sura 3 mstari wa 12, maneno haya Mtume Paulo anasema, lazima mtu yeyote ambaye amedhamiria kuishi maisha ya utakatifu atapitia kwenye mateso. Watoto wa Mungu lazima kujiandaa wakati wote kupita kwenye mateso kwa ajili ya imani zetu na kwa njia za maisha yetu ya kila siku. Na nadhani ni muhimu kila mmoja kuhesabu hili kama heshima. Usione kama ni mateso, uone kama ni heshima. Hesabu kuwa ni heshima kupita kwenye mateso, maana matokeo yake yana utukufu mkuu. Nilipojifunza hili, sijawahi kuogopa kupita kwenye mateso.
Sijawahi kuogopa watu wataninena nini kwa ajili ya Kristo. Sijawahi kuogopa kupita kwenye mateso ya wae yote, maana ninajua mwisho wake ni utukufu. Mara zote ninapopita kwenye mateso huwa ninaomba hekima ya kimungu ili nipite na kutoka kwenye mateso hayo na nione matokeo ya utukufu wa Mungu. Sasa tunaweza kupita kwenye mateso kwenye njia nyingi sana. Nimeona wakati mwingine ninapita kwenye mateso kwenye ndoa yangu, halafu Mungu ananipa hekima ya kukaa kimya. Mwisho Mungu analeta uponyaji wa kimbingu wenye kumpa utukufu. Unaweza kupitia kwenye mateso kwenye eneo la kazi yako. Nimeona watu wakipitisha kwenye moto wa mateso kwenye kazi zao, wengine wakinyimwa stahiki zao za msingi kabisa na mabosi wao. Vyeo ni dhamana. Ewe kiongozi unayetesa watu, usifikiri leo unavyowatesa watu uko salama. Mungu anakuangalia tu. Nakwambia katika jina la Yesu, wewe kiongozi unayewatesa watu wa Mungu, Mungu atakushughulikia siku moja wapo. Atakushughulikia ipasavyo. Wala usidhani kwamba itatokea kama ilivyomtokea huyu ndugu ninayemsimulia. Inaweza kukutokea wewe kwa namna yoyote ile, na wala mimi siko hapa kumpangia Mungu afanye nini dhidi ya wewe kiongozi unayewatesa watoto wa Mungu pamoja na wafanyakazi wako ulio nao. Mungu atakushughulikia. Lakini wewe mtoto wa Mungu usiogope. Unapopitishwa kwenye moto kwenye eneo lako la kazi, Mungu yuko pamoja nawe. Yamkini unapitishwa kwenye moto mkali sana kwenye hali ya uchumi, Mungu yuko pamoja nawe. Nimeona watu milango ya fedha ikifungwa kabisa kabisa kwenye biashara, kwenye uchumi wao, mambo yanakuwa magumu kwenye kazi zao, kwenye mifugo, kwenye mashamba, lakini wale ambao walisimama kwa uaminifu, Mungu aliwafungulia milango, na mwisho Mungu alifungua milango yao ya kiuchumi, maana walimtumaini Mungu aliye hai. Walimtumaini Mungu. Mtoto wa Mungu, ninapenda nikusihi, jiandae kupita kwenye mateso, kwa maana mateso yatakuleta kwenye utukufu mkuu wa Mungu aliye hai. Utavushwa kutoka imani kwenda imani, kutoka nguvu kwenda nguvu, kutoka utukufu kwenda utukufu. Usiogope kupita kwenye mateso, bali uone kama ni heshima kabisa kupita kwenye mateso. Kwa njia hiyo hiyo, usiogope kumtumaini Mungu. Usiogope kumtumaini Mungu unapopita kwenye mateso. Lakini watoto wa Mungu hawawezi wakaunganishwa kwenye hukumu ya Mungu. Hawezi. Hawezi. Wenyewe wanapopita kwenye mateso huwa kuna sababu. Wakorinto wa kwanza sura 11 mstari wa 32, Mtume Paulo anawaandikia waumini akisema kwamba ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Nafikiri unaona kuna utofauti mkubwa sana jinsi ambavyo Mungu anawashughulikia waovu na jinsi ambavyo anawashughulikia wenye haki. Hizi ni namna mbili tofauti sana na matokeo yake ni matofauti kabisa. Sisi kama watoto wa Mungu tutegemee uzoefu wa Mungu kuturekebisha, kuturudisha kwenye mstari. Anaturudisha kwenye mstari kwa kusudi jema kabisa. Tukae kwenye mstari wake. Tukae kwenye mstari wake kabisa ili tusianguke. Mtunga Zaburi katika Zaburi ya 91 mstari wa 7 mpaka wa 8 anasema, ijapo watu 1000 wataanguka kando yako, 10,000 mkono wako wa kuume, lakini haitakukaribia wewe. Utatazama tu kwa macho yako na kuona adhabu ya waovu. Unaona, kwa mara nyingine kanuni hii inaonekana wakati wote Mungu anapohukumu dhidi ya waovu, watu wema hawawezi wakaunganishwa. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 7 na sura mpaka sura ya 12, kuna maandiko mengi ambayo yamerekodiwa jinsi ambavyo Mungu alileta hukumu 10, akapiga mapigo 10 dhidi ya Wamisri kwa jinsi ambavyo walikataa kusikiliza sauti za manabii Musa pamoja na Haruni. Ukiangalia katika mapigo hayo, Mungu alitofautisha kabisa wenye haki na wenye dhambi. Kutoka sura 11 mstari wa 17 anasema hivi, lakini katika wana wa Israeli hapana hata mbwa atakayetoa ulimi juu yao, juu ya mtu wala juu ya mnyama, ili kwamba mpate kujua jinsi Bwana atakavyowatenga wa Misri na Waisraeli. Ndivyo ambavyo Mungu huwa anafanya hata leo. Ndivyo ambavyo Bwana huwa anafanya. Hebu angalie jinsi ambavyo Mungu aliona thamani hata ya mbwa. Kwa nini usione thamani? Kwa nini Mungu asiweze kuona thamani juu ya watoto wake ambao wanampenda na kumtumikia kwa haki kabisa? Ewe mtu wa Lindi, ewe mtu wa Mtwara, ewe mtu wa Pwani, Ewe mtoto wa Mungu, mahali popote ulipo, umefanyika kuwa chumvi kwenye eneo lako kuweza kuokoa watu. Umefanyika kuwa chumvi. Paulo anaeleza jambo hili kwa namna nyingine kidogo. Kwenye Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 20 anasema, kwa hiyo sisi ni mabalozi wa Kristo, kana kwamba Mungu sisi tu mabalozi wa Kristo. Unajua maana ya ubalozi ni nini? Balozi ni mtu ambaye amepelekwa eneo fulani kuiwakilisha nchi kwa ajili kwenye nchi nyingine. Ni mtume huyu huyu Paulo kwenye Wafilipi sura 3 mstari wa 20 anajaribu kusema jambo hili la ubalozi. Anasema hivi, anasema kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Unaweza ukaona sisi wenyeji wetu watoto wa Mungu uko mbinguni. Hapa duniani tumekuja kama mabalozi kumwakilisha Mungu. Tunamwakilisha Mungu katika mambo yote ya serikali ya mbinguni. Tunamwakilisha Mungu. Mpendwa wangu, unatamani umwakilishe Mungu? Namba yangu ni 0758 44 38 73. 0758 44 38 73. Kesho tutaangalia sababu ya pili kwa nini sisi ni chumvi ya dunia. Tutaiona kesho Jumatano. Mungu akubariki.